Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la mchana na maombi mafupi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 nianzie mstari wa 17. Maandiko yanasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, hautavunjika hata mmoja. Huhifadhi mifupa yake yote, hautavunjika hata mmoja. Nataka niseme kitu kimoja hapa kwa kifupi sana. Maandiko yanaeleza kwa habari ya watu waliomlilia Bwana, Bwana akawasikia na kuwaponya taabu zao zote. Haijalishi unapitia kwenye hali gani, lakini lazima umlilie Bwana, umwendee Bwana, muonyeshe Bwana ya kwamba msaada wako watoka kwake. Na ndio maana anasema walimlilia Bwana naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Lakini mstari wa 18 usikilize vizuri, anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Wale watu ambao wamevunjika moyo, unadhani ya kwamba kuna hali fulani inaendelea ndani yako, ume lose control, unashindwa kujiongoza mwenyewe, lakini msaada wako umeuelekeza tu kwa Bwana. Haujui ufanye nini, haujui uanzie wapi, msaada umepeleka kwa Bwana. Na kuambia hivi, Bwana huwaokoa watu wa namna hiyo. Yamkini umekaa unajiuliza, hivi uchumi wangu nitafika wapi? Umevunjika moyo, lakini Bwana atakuokoa. Kama ndani ya moyo wako umepondeka kabisa, manake maandiko yanasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho. Waliopondeka roho wanamaanisha gani? Hawa watu wamevunjika mioyo kwa maana ya yale yanayoendelea, lakini wamepondeka roho kwa maana ya kwamba wameuelekeza moyo wao kwa Bwana. Sasa kama ndani yako kuna jambo ambalo limefanya moyo wako uvunjike, yamkini kama ni ndoa yako, mahusiano yako, uchumi wako, afya yako, elimu yako, watoto wako, mume wako, kuna vitu vimekufanya roho yako ivunjike. Ruhusu moyo wako upondeke, umwelekee Bwana na Bwana atakuokoa. Hiyo sio mimi ninaongea, ni ahadi ya Bwana. Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Anaelewa ya kwamba mateso yako unayoyapitia, anaelewa. Ndio maana mstari wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso yako Bwana anayajua ni mengi, lakini Bwana ahadi yake mchana wa leo atakuponya nayo yote. Usilie, usije ukadhani ya kwamba hakuna msaada, usije ukaona ya kwamba hakuna tumaini. Moyo umevunjika, lakini moyo wako upondeke kumwelekea Bwana. Bwana atakuokoa. Anayeelewa ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso yako ni mengi, lakini Bwana hutuponya na mateso yote, hutuponya na uharibifu wote. Anasema ule mstari wa 20 ya kwamba huhifadhi mifupa yake yote, hautavunjika hata mmoja. Nini maana yake? Katika mateso unayopitia hutapoteza kitu, hautavunjika, hautaugua ukafa, hautaingia umaskini ukaaibika, hautaingia kwenye mateso afu mateso yakabaki kama yalivyo. Moyo uliovunjika, moyo uliopondeka na kumwelekea Bwana, Mungu hata udharau, Bwana hata udharau, atauokoa. Daudi akasema moyo uliopondeka, e Bwana, hautaudharau. Nini maana ya kupondeka moyo? Moyo ule ambao umemwelekea Bwana. Moyo kuvunjika maana yake ni kuna jambo fulani limefika limejeruhi moyo, lakini moyo ukipondeka huwa unamwelekea Bwana.
Moyo umevunjika na kupondeka. Nini maana yake? Kuna namna huo moyo umemwelekea Bwana. Tafsiri yake ni nzuri sana, kwa maana ya moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Hii mioyo inaamua kumwelekea Mungu katika shida. Mimi najua ya kwamba yamkini kuna jambo nalipitia. Walimlilia Bwana, naye Bwana akawasikia, akawaponya taabu zao zote. Lakini maandiko yanaeleza Bwana yu karibu nao wote waliovunjika moyo, waliopondeka roho huwaokoa. Mchana wa leo huo ni ujumbe wako, uchukue. Maandiko yanaeleza ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana anayaponya yote, na wala mfupa wako hautateketea. Bwana mchana wa leo ayaponye mateso yako. Hili neno liwe kama dawa linaingia ndani yako, liwe kama sindano kwenye moyo wako, liwe kama afya kwenye mifupa yako, liwe ni neno la uponyaji. Kuna namna Mungu ameachilia uponyaji kwenye maisha yako. Kuna namna kwa kuna jambo jipya litokee kutokana na wewe ulipolisikia hili neno. Kuna mtu mmoja aponywe. Kuna nguvu ya Mungu ingia wakati unapoongea. Kuna mafuta yaendelee kumiminika. Kuna namna uponyaji uingie. Historia yako ikageuzwe mchana wa leo. Hali unayoipitia ikakuachie mchana wa leo. Giza linalokuonea likaondoke mchana wa leo. Bwana akakupe neema, na utakapoenda kumlilia Bwana, Bwana hatakaa kimya. Bwana ataenda kukuhudumia. Mungu wangu akubariki sana. Basi wacha nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno la mchana uliloliachilia kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba neno hili, e Bwana, likamuokoe. Mungu liye hai, ukampe neema kukulilia wewe katika shida anayoipitia na ile taabu ambayo wewe Mungu umesema walimlilia Bwana katika shida zao, lakini Mungu kawaponya na taabu zao zote. Mungu liye hai, ninajua mateso ya mtoto wako huyu ni mengi, lakini umesema wewe Mungu unaenda kumponya nayo yote. Baba, ninaomba neema hii ya uponyaji wa mateso anayopitia mtoto wako huyu, mchana wa leo ashuhudie ya kwamba kuna namna nguvu yako imeenda kumponya, nguvu yako imeenda kumhudumia, nguvu yako imemtoa mahali pamoja kumpeleka mahali pa ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na mchana mwema. Unaweza ukashika sadaka yako nzuri kwa ajili ya mchana wa leo, kama ukihisi ya kwamba ndani yako Mungu amesema na maisha yako na ungetamani hilo neno likapate nguvu ya sadaka, mbona iachilia, basi utaiachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki sana. Amen.